Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Ningeanza na shukrani ya dhati sana kwa Mheshimiwa Rais. Tangia shirikisho letu limeanzishwa mwaka 1986, hakujawahi kuwa na chama cha vijana, hakujawahi kuwa na vijana kupewa nafasi kwenye shirikisho. Lakini kwa mara ya kwanza kupitia uongozi wa Mheshimiwa Rais, leo sisi vijana tunaweza kusema kwamba kuna uongozi wa wachimbaji vijana Tanzania, na tunatambulika na tuna sauti na tunasema. Kwa hiyo sisi vijana hatuna budi zaidi ya kusema Mama Samia mitano tena. Sasa hiyo mitano tutaifafanua. Na ningependa kabla ya kufanya ufafanuzi wangu niseme asante kwa Mheshimiwa Nchimbi, kwanza kuwa mzalendo na kukubali kuwa mgombea mwenza wa Mheshimiwa Rais. Siku zote kiongozi mwema ni yule anayesema mimi ninaangalia maono na kwa nafasi yangu na kwa nguvu zangu na kwa akili zangu nitamsupport yule aliye juu yangu ili yale maono tuweze kuyatimiza na kulijenga taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi vijana wachimbaji tukishirikiana na chifu na vijana wenzetu wa TAWADU tukasema sio vibaya leo kwenye kutoa hizi pongezi tukaja na zawadi. Na sisi tumekuja na zawadi kuu mbili ambayo mimi ningependa kutoa shukrani zangu kwa kuelezea zawadi tulizokuja nazo ili umati wote na Tanzania nzima ione kwamba tumeleta kitu gani. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tuna zawadi hizi. Hii zawadi ya kwanza nitaisoma inasema nini, na hii zawadi ya pili ni kalamu. Na kwa nini sisi tumechagua kumpa Mheshimiwa Rais zawadi ya kalamu na notebook? Tumechagua hivi kwa sababu silaha pekee iliyobakia duniani ni silaha ya kutumia wino, ni silaha ya kuandika historia. Na leo Mheshimiwa Samia ametuheshimisha sisi vijana, na sio vijana tu, sisi mabinti. Leo tunaweza tukakaa tukawaza tukasema na mimi siku moja nitembee kwenye nyayo za Mheshimiwa Rais, na mimi siku moja niwe kama Samia, na mimi siku moja leo niamke nilitumikie taifa, leo niamke nikitumikie chama.
Ninayo shukrani kuona taasisi zote tumekuwa na nyinyi kwenye kikao cha tarehe 10 mwezi wa kwanza 2025, na leo tuko hapa kama alivyoeleza katibu, ni pamoja na kuleta shukrani na pongezi kwa Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa walioifanya kupitia mkutano mkuu uliofanyika tarehe 18 na 19 mwezi wa kwanza, uliowateua viongozi kuendelea kuingia katika kinyang'anyiro cha ugombea.
Uamuzi wetu wa kufanya uteuzi ule, mapendekezo tuliyoyafanya, umetokana na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Utekelezaji wa ilani umetekelezwa kwa kiwango kupitiliza, yani tulishavuka. Ukienda Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wamevuka, kiwango walichopewa kimevuka. Ukija upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo pote Zanzibar pamoja na Tanzania bara, Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri sana. Kazi hizi ni kazi za kutiliwa mfano.